Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wanawake oye! Binafsi kwa kweli mradi huu wanawake tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, ndoa zetu zilikuwa zinavunjika. Kupitia mradi huu hatutaweza kuumwa migongo, ndoa zetu zitakuwa salama. Mbunge wa jimbo oye! Kanyasu safi!
Kuwashukuru kwanza wenzetu wa GGM ambao kwa miaka yote tumekuwa tukitumia maji ambayo walikuwa wa kwanza kuona umuhimu wa maji kwa wananchi wa Geita. Lakini kwa bahati nzuri mji wetu unakuwa kwa kasi, na kukua kwa mji wa Geita huwezi kukutenganisha na uwepo wa GGM kwa sababu watu wengi wanakuja kufuata fursa. Baada ya kuona hivyo, serikali tukaiomba, imetupatia kwanza bilioni 1.1 kwa ajili ya kuboresha na kupanua chanzo cha maji cha sasa cha Nyakanga. Mahitaji ya maji ya mji huu ni takriban lita milioni 18, lakini kwa ujumla wake kwa sasa tunapata lita kuanzia kama milioni 7. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kukamilika kwa mradi huu kutaongeza idadi ya maji, kutapunguza mgao unaoendelea kwenye eneo la mji wa Geita, lakini hakutamaliza tatizo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha hiyo, lakini tunamshukuru zaidi kwa sababu hivi ninavyozungumza serikali inatekeleza mradi mkubwa wa maji wa shilingi bilioni 120 ambao wameanza sasa kujenga chanzo cha maji kule Senga. Mradi huo ambao ukikamilika utaondoa kabisa mgao wa maji katika mji wa Geita kwa sababu unakwenda kuzalisha lita milioni 50. Kwa hiyo milioni 50 ukijumlisha milioni takriban 10 zitakazozalisha sasa, tutakuwa na lita milioni 60, wakati mahitaji yetu lita milioni 18, tutakuwa na maji ya kuweza kutumia watu kama waliopo sasa kwa miaka karibu 20-30 ijayo. Tunaishukuru sana serikali, naomba wananchi mlioko hapa mpige makofi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu kama alivyosema injinia ulikuwa ukamilike mapema, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo ukachelewa kidogo. Lakini mimi napata matumaini kwamba mradi huu utakamilika kwa sababu taarifa inasema utakamilika mwezi wa 8.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimepata nafasi na bahati ya kutembelea katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umetembelea, umekagua nyaraka mbalimbali, umejionea juu ya shughuli kubwa ambayo kimsingi inaendelea juu ya upanuzi wa mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wabunge, na wewe mwenyewe umesema, ninayo kila sababu ya kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja wetu na kila mwenye macho anastahili kuona juu ya kazi kubwa na kazi nzuri ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo kwa dhati Mheshimiwa Rais anaifanya kwa dhamira ya dhati ya kuwasaidia wanageita mji na Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, tunayo kila sababu ya kumpongeza kwa makofi mingi sana Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee na kwa dhati kabisa niwashukuru viongozi wote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali pamoja na miradi ya maendeleo ndani ya wilaya yako, nafanya kazi kubwa na kazi nzuri, hongera sana. Niwapongeze waheshimiwa wabunge, timu ya wataalamu halmashauri, mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji pamoja na timu yako, sambamba na kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwa ujumla wenu, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Sambamba na hilo, niwapongeze pia wana mamlaka yetu ya maji, nafanya kazi kubwa na kazi nzuri, hongereni sana katika kutimiza ari ya Mheshimiwa Rais katika kuwasogezea wananchi huduma hii ya karibu, huduma ya maji safi na salama, ikiwa na dhamira na nia ya kumtua mama ndoo kichwani. Hongereni kwa ujumla wenu, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kwa wilaya sambamba na hilo, nimpongeze pia mkurugenzi wa mgodi wetu, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri pamoja na timu yote, serikali na Mwenge wa Uhuru, natambua kazi yenu. Thank you very much.
Mheshimiwa viongozi mbalimbali, tosha kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya kutembelea tumeona kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika. Niwaombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kufanya usimamizi wa karibu, mradi ukamilike kwa wakati. Mmeahidi mwezi wa 8 unaenda kukamilika. Naomba iwe hivyo ili mradi uende kuwasaidia wananchi. Lengo ni kutimiza dhamira ya dhati Mheshimiwa Rais alionayo ili wanageita mji na Watanzania waendelee kupata huduma hii ya maji ambayo kimsingi ni rasilimali muhimu sana. Bado kusema hayo, tosha kusema ndugu zangu.